Apostle Johaness John, na karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe mbinu au njia za kuishi na Roho Mtakatifu, njia za kuishi na kuita Roho Mtakatifu. Inawezekana ni mtu ambaye unahitaji uishi maisha ya kiroho, lakini uwe na Roho Mtakatifu ambaye atakuongoza, atakufanikisha, atakustawisha na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Watu wengi hapa duniani tunataka tumpendeze Mungu, lakini hatujui siri za ufalme wa mbinguni. Na leo nataka nikupe siri ambayo itakufanikisha kwa jina la Yesu Kristo. Kabla ya kuanza kuziona hizo hatua, nataka nikuoneshe neno hapa kutoka Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambiaje? Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Mstari wa 18 anakuambiaje? Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Lakini pale 19 anakuambiaje? Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Unaona, haya yote haya ina maana matokeo yake kwamba hauwezi kurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo. Mungu anakuambia tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Jua juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Mstari wa 24 anakuambiaje? Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tukienenda kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Sasa hayo yalikuwa ni mwanzo. Nataka nikuoneshe sasa hatua gani uweze kuishi kwa jinsi ya Roho. Hatua gani uishi na Roho Mtakatifu, umuite Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Ni mambo gani uzingatie? Hatua ya kwanza ya kumuita Roho Mtakatifu ni kutambua matendo ya asili ya dhambi ni nini na kuyaacha haraka sana. Hicho ni kitu cha msingi. Bila kuacha dhambi, kumpata Roho Mtakatifu utakesha sana. Lazima uache dhambi. Ni nini dhambi? Ukisoma Wagalatia 5:19-20 anakuambiaje? Uzinzi, uchafu na ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, chuki, fitina, wivu, hasira, ubinafsi, fitina, uhusuda, ulevu, karamu, mengineyo. Hayo yote ni chukizo kwa Mungu. Lakini kitu cha pili ambacho kitakusaidia uweze kupata Roho Mtakatifu, lazima ufahamu kwamba watu wa namna hii wataurithi ufalme wa mbinguni. Ukisoma Wagalatia 5:21, ili uweze kuurithi ufalme wa mbinguni lazima utambue haya, utambue matunda ya Roho. Matunda ya Roho ni yapi? Lazima uyajue matunda ya Roho ambayo yataweza kukufikisha mbinguni ni yapi? Matunda ya Roho ni yapi? Ni utu wema, amani, furaha, uvumilivu. Hayo yote ni matunda ya Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Lakini pia kitu cha tatu, tambua tunda la Roho, tunda lako la Roho. Tatu, mbili ilikuwa ni kufahamu kwamba watu gani wataingia mbinguni. Ni wale watu ambao wana matunda ya rohoni. Na yale matunda ya rohoni ni yapi? Ni haya hapa: upendo, uvumilivu, uaminifu, furaha, fadhili, upole, amani, wema na kujitawala. Ukisoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 23. Lakini nne, lazima uishi kwa Roho. Uishi kwa Roho na kuzikataa Tamaa za mwili. Uishi kwa Roho na usikatae tamaa za mwili, kwa sababu ukiishi kwa Roho ina maana utaichukia dhambi. Ukiichukia dhambi, Mungu atakuwa upande wako, Mungu atakupigania, Mungu atakuongoza, Mungu atakufanikisha, Mungu atafungua milango kwa ajili yako. Mimi maombi yangu kwa Mungu, Mungu akushushie Roho Mtakatifu, uzijue hizi hatua ambazo zitaweza kukusaidia kumpokea Roho Mtakatifu kirahisi na kuishi maisha ya furaha na amani hapa duniani. Maombi yangu kwa Mungu leo, asikuache jinsi ulivyo. Namwona sasa hivi dakika hii, sekunde hii, akishusha malaika, akishusha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Naona nguvu za Mungu zikikufunika na mambo mabaya yakiondoka, na ukisamehewa dhambi na usitende dhambi tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.